Naam, ni wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji, ni wakati wa Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji, kuna mojawapo tu ya tabia ambapo si tabia njema. Maana kwenye Vijimambo huwa tunanyorosha na kuangazia tabia ambazo kidogo hazileti shangwe kwenye society, ambapo basi watu wengi twajipata labda tuna hiyo tabia ambayo si sawa. Na kwa leo basi kuna tabia moja, ushaikutana na dada pale njiani, na niliwaahidi juma lililopita kwamba tutakuwa naangazia kina dada raundi hii. Unakutana na dada njiani amejikwatua kwatu kwatu, si vibaya, amevaa vizuri sawa, lakini kazi yake ni kuvuruta sketi ama kama ni dress anavuruta. Yaani nani alikwambia uvalie fupi ndipo ufike njiani uanze kuona ni kama ni fupi zaidi? Na ulipovaa ulienda ukasema kwa kioo ukajiangalia, ukajiangalia ukaona uko sawa, lakini baada ya kufika pale njiani unaanza kuona ni kana kwamba ni fupi zaidi. Kwani ulilazimishwa kuvaa? Kama ulivaa ukiona ni nzuri, mbona unavuruta vuruta? Ni vizuri tu valie nadhifu, vaa mavazi ambayo ni mazuri, ambayo kidogo yana heshima yake. Lakini ukifika mahali unavaa, alafu mwenyewe hata mwenyewe unajishuku. Sasa imagine watu wengine. Watu wengine wanafika mahali, oh, kila wakati ni kuvuruta vuruta tu. Tafadhali valia vizuri. Na to make matters worse, wengine mpaka wanavaa hivyo wakienda kanisani. Hauna aibu, unaenda kanisani, umevalia kanguo kanakaa vya ajabu ajabu. Je, wakati utafika miaka 50, miaka 60, alafu mtoto wako msichana avae vile unavyovaa saa hii, utafurahi? Utaridhika? Kijana wako ameoa msichana alafu anavaa vile ambavyo wewe unavaa saa hii, je, utaridhika? Kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara sana. Kama wewe ni mmoja wao na una tabia kama hiyo, ai bana, koma zaidi, wachana, nasema wachana nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo.